Naam, welcome Upendo Records Media. Leo tumekuja na mada mpya kuhusiana na uchafu kwa wanawake, yaani kwa nini ndoa zetu zinakufa haraka. Karibu, usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kulike. Kwa majina naitwa Shadia kutoka Upendo Records Media. Naam. Leo nimekuja na pointi muhimu sana ambayo inaongelewa hapa mtaani, inasikika sana katika ndoa za siku hizi, yaani wasichana wetu wa siku hizi, wamama na wasichana pia mnakimbiwa na waume zenu. Sababu inaletwa na nini? Ukiangalia sababu nyingi ambazo zinaenda nyumbani, mtu uchafu, yani hadi mwanaume akiingia hivi akipiga tu hatua ya kwanza anakutana na sufuria hapo inamwangalia, imagine baada ya kukutana na mke wake akutana na sufuria. Uchafu umezidi katika nyumba zenu, wamama pamoja na wasichana. Hizo zinafanya ndoa zenu zitetereke, mwachike kwa haraka, ama mwanaume achukue maamuzi ya kutoka nje. Sababu ya kwanza ni uchafu. Na ni kitu gani ambacho kinasababisha uchafu? Ni uvivu ambao ulikuwa unaufanya kwenu. Kama ni msichana, basi alikuwa mvivu tangia akiwa huko kwao. Ukimwambia fanya hivi anakataa, yani kazi yake kuvaa na kutoka. Mwisho wa siku anakuja kujishindwa kwake, unakuta anarudishwa nyumbani, ama kuja kulalamika, mume wangu sijui ametoka nje nini. Anatoka nje, wewe ndo sababu. Uchafu bwana, mtu nanuka, ashindwa hata kumsogelea. Uogi, mtu anaoga mara moja sijui mara ngapi, ukifika hapo mazingira yenyewe yenye unapikia ukiangalia ni machafu. Hapa mtoto anajisaidia hapa, sijui ulifagia uchafu hujauzoa umeuweka hapo, yani inaleta kinyaa. Yani hata kama chakula ni kizuri kinaleta hata harufu mbaya, mtu anashindwa hata kula akifikiria mazingira ambayo ulikuwa unapika pale. Uchafu wa kwanza ni wa jikoni, ni wa mazingira, mazingira ya ndani pamoja na ya nje. Utakuta chumba kichafu, nguo chini hazikunjwi, zimekunjana, unashindwa hata kupiga pasi nguo ambazo unamfulia mume wako. Akivaa utasema imekunjika, sijui ndio imeliwa na ng'ombe ama ni nini, ni kama mnafuga ng'ombe kwenye begi. Mtu anavaa nguo yake anashindwa yani hata kutokelezea watu nje, wanamsema sema uko hivi uko hivi, kwa anashikwa na hii moyo wa hasira, moyo wa kusema kwa nini ni mimi, kwa nini wanaume wenzangu wana nini, wanameremeta, wanaume wenzangu wakipita sehemu fulani wako hivi na mimi niko hivi, mke wangu anafanya nini na wale wake wazao wanafanya nini? Kwa atakuwa na ile fikra kutafuta mke mwingine, ama atatoka nje ili apate ule usafi wenzake ambao wanaupata. Usafi wa pili ni usafi wa mwili. Nauta mtu mchafu, hilo dela ataamka akivaa tangia asubuhi, ataamka na hilo dela, atafanya usafi wa ndani, amefagia nini, atapiga. Utakuta anaenda sokoni na hilo hilo tu dela, ataingia jikoni na hilo dela, jioni ikifika kuna hiyo, yani anashindwa kuoga na kubadilisha. Mtu hata ukimsogelea hivi inatoa hiyo ambayo hata hauielewi ni papa imeoza, sijui ni nyama iliyooza ama ni nini, yani ni beberu, ni mbuzi, sijui, yani harufu fulani hata haieleweki. Mtu unashindwa hata kumsogelea. Unajishauri kwanza, mtu akikufuata hivyo unajishauri uzibe pumzi ama uiachie kutokana na ile harufu chafu ambayo inatoka. Usafi wa mwili, tujifunze sana, tuoge, tujisafishe mwili wetu, tunukie. Yani ukipita hata mbele ya mtu hivi hapo ajisikie kwa mtu fulani amepita harufu nzuri, hata mume wako akija aweze kukaa na wewe, harufu nzuri, asitamani hata kutoka pembeni yako. Sasa jamaa, ukiwa mchafu hata dakika 2 hazichukui, salamu tu mtu anapita, wajiuliza kwa nini uchafu unanuka, unukii bana, uchafu. Uchafu wa pili kwa waume zetu, kwa waume zenu, yani mnashindwa kuwafanyia usafi. Utakuta mume wako akipita sehemu ananuka, ukiuliza ule mume wa fulani, ni mume wa fulani ananuka, kwa sababu yani humshughulikii. Kwani ni nini maana ya kukoa? Yeye alikuwa anajifanyia mambo yake yote, anaweza kujipikia, anaweza kuoga, anaweza kufua nini. Sasa umekuja kufanya nini kama hao yote anaweza kuyafanya? Umekuja tu kumsaidia. Sasa kama wewe unakuja unatulia tu hapo, hakuna chochote ambacho unakifanya, mume wako anapita huko nje, hata unachukua sifa mbaya. Imagine mtu ukipita ule yeye ni msafi, anashindwa kumhudumia mume wake. Kwanza yani story itakuwa ukipita tu story itakuwa ni wewe. Ukienda kwake umeona sijui kuko hivi, vyombo viko hivi havijaoshwa nini, utakutana na nguo, mtoto ako hivi, yani stori zako zote ni kuhusiana na uchafu. Hiyo inaleta sifa mbaya sana kwa wanawake. Kwa ningependa tujifunze kutokana na hili, mujifunze sana ili mudumu kwenye ndoa zenu. Hatutaki kusikia leo tunakupeleka kwako, kesho narudi, unapokea kesi ambazo hazina msingi, kesi ambazo hazieleweki.
Yaani wazazi wetu wana nini sana, mtu anagharamikia kuoa. Ukiangalia hali yenyewe ni duni sasa hivi, mtu anakugharamikia afu unaenda kumfanyia mambo ya kiupuzi. Yaani hata ningekuwa mimi ndo mwanaume bana, ningechukua hatua, ningeongeza mke mwingine kwa sababu ya uchafu ambao unafanyika na wanawake. Wanawake kusema kweli, wanawake wengi wana sifa ya uchafu sana, sasa hawa wasichana wa Kibantu tunaona mitaani, mwambie tu kupiga pamba nzuri, mwili unatoa harufu, jasho halieleweki, ni ng'ombe, ni beberu ama ni nini, yani jasho fulani hivi hata huwezi kulizungumzia useme labda huyu ananuka nyama imeoza ama ni nini. Hatuogi. Kwa tujitahidi sana kujisafisha. Wengine ni ugonjwa, pengine wengine wanatoa harufu mbaya ni ugonjwa, lakini pia ziko sabuni zenye harufu nzuri, eh. Mtu unaoga unajisafisha vizuri, hata ukipita mbele ya mtu hapa harufu yako inanukia vizuri, hata mume wako kama uko na mume anasifiwa, ule ni mke wa fulani, anajua kumtunza mume. Kwa msizalilishe wanaume zenu, msizalilishe waume zenu kwa sababu ya uchafu ambao unaendelea hapa nini mtaani. Hebu tujitahidini maboma yenu yawe masafi, usafi wenu wa mwili na nguo, usafi kwa waume zenu, usafi kwa watoto wenu, tuweni wasafi. Mimi ningependa kuwashauri hilo tu. Kwa hiyo huu ni ushauri, sio kwa ubaya wowote. Ningependa tu nitoe ushauri, tuchukue funzo kwenye hili. Kwa hiyo msisahau kushare, kusubscribe na kulike. Hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Usisahau kushare ili kupata video mpya ambazo zinakuja kila siku. Share, like, comment. YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media and TikTok Upendo Records Media. Karibu tena katika kipindi kijacho, panapo majaliwa.